Hii ndiyo iliyokuwa taswira kamili katika mtaa wa Githurai 44. Wananchi wenye hamaki wakimsubiri Mugo wa Wairimu kufuatia ufichuzi kuwa daktari huyo bandia alikuwa akiwapa wagonjwa wake dawa za kulala kabla ya kuwabaka kwenye kliniki zake ziitwazo Prestige. Hamaki yao iliwaelekeza kuvamia kliniki hiyo kabla ya maafisa wa polisi kutumwa ili kulinda jumba hilo ambalo walitishia kulichoma. Kufuli zilibakia mlangoni kumzuia yeyote aliyejaribu kujitosa humo. Maafisa wa bodi ya madaktari waliofika pia hawakusazwa.
And we were basically here to ensure that the facility remains closed until this matter is sorted out in court.
Maafisa hao walimkana waziwazi Mugo na kusisitiza kuwa hakuwa mmoja wao na kuwa hafai kuendesha shughuli za utabibu.
Huyu jamaa alidunga bibi yangu sindano. Ilibidi nikimbize bibi usiku Kenyatta. Sio ndiye anadunga yeye ndiye akuwe mgonjwa zaidi akaya. Akaya hapo ndio pesa ziongezeke.
Inasemekana kliniki hii ilifungwa miezi miwili iliyopita kwa kosa la kutofuata kanuni mbali na kuwazuia wagonjwa walioshindwa kulipa ada za matibabu. Ingawa amri ya kukamatwa kwa Mugo imetolewa, jamaa huyo ametumia mitandao ya kijamii kuhakikishia rafiki zake kwamba ni mzima kama kigongo na kuwa hatakamatwa. Hii ikiwa mojawapo ya jumbe zake kwenye mtandao wa Facebook. Ni salama, salama sana. Siwezi jibu mamia ya simu mnazonipigia kila dakika. Anaongezea kuwa yuko tayari kujiwasilisha kwa polisi wakati wote. Haya yanajiri huku wenyeji wa Githurai wakisema kuwa hiki si kisa cha pekee kumuhusu Mugo, lakini amekuwa akiachiliwa kila anapokamatwa. Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinett ametoa amri ya kukamatwa mara moja kwa Mugo na kumwomba yeyote aliyetendewa unyama na daktari huyo bandia kupiga ripoti katika makao makuu ya upelelezi. Katika kliniki mojawapo tuliozuru katika mtaa wa Zimmerman, jina la kliniki limefutwa kwa rangi na badala yake jina mpya likaandikwa, pengine kujaribu kuficha uovu wake. Hata hivyo, ni dhahiri kwamba mbio za sakafuni sasa zimeishia ukingoni. Victor Kenani, Citizen Nipashe.